Naam, karibu tena. Tukiangazia mahakamani, kwa jamaa mmoja hapa jijini Mombasa ameshikwa na pembe moja ya kifaru yenye thamani ya shilingi milioni 1.5 na anatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Akithibitisha kisa hicho, naibu mkurugenzi wa shirika la huduma kwa wanyamapori Aden Alio amesema kuwa visa vya uwindaji haramu vinazidi kila uchao na kukamatwa kwa jamaa huyo ni mojawapo ya juhudi zinazowekwa na shirika hilo kukabiliana na uwindaji haramu. Vile vile jamaa mmoja anayekisiwa kuwa afisa wa polisi kutoka maeneo ya magharibi amepatikana na ngozi ya chui aliyokuwa akiuza kwa shilingi 80,000 hapa mjini Mombasa hii leo. Mshukiwa huyu anatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Brandi Mwandola na mseto wa taarifa kutoka mahakamani.
Well, can we come back in the afternoon with your permission, please?
Hakimu mkuu katika mahakama ya Mombasa, Diana Mochache, ameagiza kuanza upya kusikizwa kwa kesi ya ulanguzi wa pembe za ndovu inayomkabili Faisal Mohamed. Akitoa uamuzi wake hii leo, Mochache amesema kuwa kesi hiyo imesikizwa na baadhi ya mahakimu na kuchukua mwelekeo wa kutatanisha. Hivyo basi anaitaka kesi hiyo ianze upya chini yake ndipo aweze kutoa uamuzi wa kuridhisha. Aidha, Mochache ametoa makataa ya wiki 2 kwa afisi ya mashtaka ya umma kuwakilisha ripoti mahakamani kuhusiana na madai kuwa ushahidi wa kesi hiyo uliharibiwa. Naibu mkurugenzi wa mashtaka ya umma Alexander Muteti alikuwa amepinga kusikizwa kwa kesi hiyo kinyume na ilivyotarajiwa leo, huku akisema kuwa ushahidi wa kesi umeharibiwa na maafisa wa polisi waliobomoa eneo la Fuji Motors iliyoko Tudor takriban siku 4 zilizopita. Hata hivyo, upande wa utetezi ukiongozwa na Gikandi Ngibuini umeendelea kulalamikia kucheleweshwa kwa kesi hii, huku ikizingatiwa kuwa mteja wao anaendelea kuumia gerezani. Faisal Mohamed na washukiwa wengine wanne wanakabiliwa na mashtaka ya ulanguzi wa vipande 314 vya pembe za ndovu vyenye thamani ya takriban shilingi milioni 2,000. Faisal amekuwa kizuizini tangu mwezi Disemba mwaka uliopita baada ya kukamatwa na maafisa kutoka kitengo maalum cha Interpol akiwa nchini Tanzania kwa madai ya kutoroka nchini, huku wenzake wakiwa nje kwa dhamana ya shilingi milioni 5 kila mmoja. Na katika mahakama nyingine, mzee mmoja mwenye umri wa miaka 84 amefikishwa mbele ya hakimu mkuu Richard Odenyo kwa shtaka la kukiuka sheria za barabarani. Katrinal Ruvarelia amekanusha mashtaka kuwa mnamo tarehe 6 mwezi huu katika eneo la Mbaraki hapa mjini Mombasa alipatikana na maafisa wa trafiki akiendesha gari bila vioo, yani side mirror. Mzee huyo ametozwa faini ya shilingi 10,000 na mahakama hiyo.
How much money does he have with him? I wanted to give him amount of 20,000. Does he have that amount?
Nikiripotia habari za Mwambao kutoka mahakamani Mombasa, naitwa Brandi Mwandola.